Haujambo mpenzi mtazamaji wa IBM Channel, karibu sana katika chaneli yako pendwa, mahali tunapoongelea uzalendo na masuala yahusuyo ukuu wa Mwafrika lakini na bara letu zuri la Afrika. Karibu sana sana. Na kwa majina yangu ninaitwa Isaya Benson Mwakilembe, ni mwalimu wa neno la Mungu. Bado niko naangalia hawa viongozi wetu wa Afrika wameenda huko kwenye mkutano ule mkuu wa UN, lakini kidogo mambo waliokuwa nayaongea yakawa yanatupa wasiwasi sisi kama watu weusi au sisi kama wa Afrika, yakawa yanatupa wasiwasi kuwa je, viongozi wetu wameenda wakiwa wamejipanga au wameenda hawakujipanga? Kwa sababu ukiangalia hotuba nyingi za viongozi wa Afrika, ukiacha rais wa Kongo Tshisekedi aliyesema kuwa hatuhitaji sisi huku misaada wala hatuhitaji watu wakuja kutukopesha, ila tunachohitaji tunahitaji watu ambao tutafanya nao biashara, wawekezaji, wahisani wa maendeleo. Kwa hiyo ndicho ilichokuwa amekiongea kwenye ule Umoja wa Mataifa na kwenye kile kikao cha Umoja wa Mataifa kilichofanyika mjini New York. Lakini kidogo na Nana Akufo-Addo, rais wa Ghana, naye pia aliongea vitu vya msingi. Lakini the rest viongozi wengi, yani ni kana kwamba walienda kule kwenda kuomba dawa ya kutibu hii tauni inayoendelea. Nafikiri nikiongea hivyo utanielewa, naongea kwa kodi. Uliona viongozi wengi sana wanasisitiza au wanaomba kwamba uharakishwaji wa hii dawa ya kutibu hii tauni ufanyike haraka, hasa hasa kwenye nchi hizi, nchi za Kiafrika. Kwa unaweza ukaona ndo mawazo ya viongozi wetu yalipofikia hapo. Nani hawaongei vitu vya msingi, hawaongei vitu vya maana. Wao wanachokiongea wanaongea hiyo ndio. Sasa nikawa najiuliza, hata rais wa China alikuwepo pale. Je, umemsikia rais wa China akiomba hiyo nini iharakishwe ili ipelekwe huko kwao China? Hiyo dawa ya tauni inayoendelea hapa ulimwenguni, ugonjwa ambao sasa hivi umepiga watu, umesikia akiomba hiyo dawa kwamba au huo mwarobaini wa wazungu kuwa uende kule, maana tutumie hiyo kodi, huo mwarobaini wa wazungu umemsikia nini akiomba iende kule? Lakini angalia mwanaume mmoja amesimama huyu Tshisekedi ameongea pointi za maana, nikajua viongozi wa Afrika wataungana naye katika zile points, lakini hamna. Wao wameenda kuomba mwarobaini wa hii nayo nini uharakishwe haraka, nchi za Afrika ziweze kunini, ziweze kupata huo mwarobaini. Sasa ndio viongozi ndo akili zao zilipofikia hapo. Sasa na sisi tunajiuliza katika ukuu wa Mwafrika, hivi viongozi wa Afrika mnafikiria kitu gani haswa? Je, mmeenda huko mlikuwa hamjajipanga ni nini cha kuongea? Kama mlikuwa hamjajipanga ni nini cha kuongea, kulikuwa na haja gani ya kwenda? Mbona sio watu wote wameenda? Kwa unaweza ukaona vitu vya namna hii. Ndio maana siku zote huwa ninamlilia sana sana Mama Afrika kwa namna ambavyo mambo yanavyoenda, kwa namna ambavyo mambo yanavyo kuwa. Sasa ungekaa unashangaa kitu cha namna hii. Mimi nilidhani watu hao viongozi wetu wangeenda kuomba uhuru wa kweli, kwa sababu Afrika hatuna uhuru wa kweli. Afrika tuna uhuru, ni uhuru wa bendera. Ni uhuru ambao wamekufungua mikono pingu au minyororo, wamekufungua minyororo kwenye mikono na miguu, lakini wamekuambia uko huru kutembea tembea, lakini bado umefungiwa kwenye banda au bado umefungiwa kwenye cage. Ndio uhuru tulionao wa Afrika. Uhuru wa kweli ni kujiamulia mambo yako wewe mwenyewe bila kuwa interfered na mtu mwingine, bila kuingiliwa na mtu mwingine, kama vile Korea Kaskazini wanavyojiamulia mambo yao wenyewe bila kuingiliwa na mtu mwingine, kama vile China wanavyojiamulia mambo yao wenyewe bila kuingiliwa na watu wengine. Ndio maana unaona sasa mimi ninapenda sana sana namna ambavyo Magufuli alivyokuwa ana irani hii Afrika. Maana mimi siongelei kuhusiana na Tanzania kwa sababu ninaongelea kwenye dhana nzima ya Mama Afrika, sio Tanzania kama Tanzania, no. Kwa sababu hii tutakuwa tunaongea kulingana na mipaka ambayo wazungu walituwekea. Wazungu wakatuletea mipaka kugawa hizi nchi zetu, na ndio hiyo wasomi watakuwa wanaelewa hiyo Scramble for Africa, Berlin Conference. Lakini mimi siongelei kuhusiana na hiyo kwa sababu kabla ya mwaka 1884 Afrika ilikuwaga ni moja.
Hatukuwa na matabaka tabaka, no, kulikuwaga tuna himaya zile ambazo walikuwepo wale machifu ndo wanaongoza kwenye zile himaya, lakini Afrika ilikuwa moja. Wao wakaamua baada ya hiyo Berlin Conference kuigawa Afrika. Kwa mimi naongelea kwenye dhana ya Kiafrika, siongelei kwenye dhana ya Rwanda, Burundi, Tanzania, Kenya, sijui Afrika Kusini au Malawi, Msumbiji. No, naongelea kwenye dhana ya Mwafrika kama Mwafrika. Ndio maana nasema kwamba Magufuli alikuwa ni mtu ambaye alikuwa na vision ya kuipeleka Afrika mbali. Kwa nini? Kwa sababu alikuwa anasema tunahitaji uhuru wa kweli. Ndio una bendera, unasherehekea, una sikukuu, unasherehekea sikukuu ya uhuru, lakini ukweli ni kwamba hauwezi ukaamua wewe vitu ambavyo unataka kuviamua, isipokuwa maamuzi yanatoka wapi? Yanatoka nje. Kwa hiyo unatakiwa uelewe kitu kimoja. Wazungu waliona au walipokuja huku Afrika waliipenda sana Afrika. Kwa hiyo walichokuwa wanataka kukifanya, walikuwa wanataka kuchukua nini hii Afrika, ingewezekana waihamishie Ulaya iwe kule kwao, pamoja na rasilimali na nini na kila kitu. Lakini kwa sababu ilikuwa haiwezekani, ikabidi waichukue Ulaya waihamishie Afrika. Ndio unapata sasa kama Afrika Kusini na Zimbabwe. Tuchukulie mfano wa Afrika Kusini. Afrika Kusini miundombinu yote ni kama Ulaya. Ukiangalia kilimo ni kama Ulaya. Ukiangalia sijui nini ni kama Ulaya. Kwa ndio maana tunasema kwamba hawa walikuja huku wakatutawala, na baada ya kututawala wakaondoka wakarudi Ulaya, lakini uhuru na maamuzi yote wao ndio wanayo. Ndio maana Magufuli, kwa nini nimemleta hapa? Nimemleta Magufuli kwa sababu Magufuli alikuwa ni mshirika wa sera zile za kina Mao Zedong, au wazungu wanamuita Mao Zedong, rais aliyekuwa rais wa China, au wale wakina Karl Marx, alikuwa ni mshirika wa sera za kijamaa za kina Karl Marx, Marxism, ambayo sasa hiyo ni kwa nini ilikuwa hivyo? Ni kwa sababu alikuwa amejifunza China iliweza kupiga hatua kipindi hicho cha kina Mao Zedong. Achana na sasa hivi hao kina Xi Jinping ni wafanya biashara, lakini kipindi cha kina Mao Zedong China iliweza kupiga hatua kubwa sana, mpaka ilikuja kutusaidia hapa sisi kujenga reli na miradi mingine, lakini hawakuwahi kumfanya mtu akawa mkoloni, hawakuwahi kukoloni nchi yoyote ile, China kama China, isipokuwa wao walikuwa colonized na Japan. Lakini bado walipojitoa kwenye mikono ya Japani, wao wenyewe wakaamua kuijenga nchi yao, na mpaka leo unaona China ni superpower in the world. Ndiyo ambayo sera alikuwa ana adapt mfalme wetu huyu Magufuli. Lakini sasa huku tuna viongozi wengi ambao wamejaa umagharibi sana, yaani ni watu ambao wao akili zao ziko kule magharibi, ziko huku kwa wazungu, yaani wanajua kuwa pasina wazungu we can't survive. Lakini huo ni uongo, isipokuwa wazungu without Africa hawawezi kusurvive hata miaka 5 hawawezi kufikisha. Kwa nini? Kwa sababu kila kitu kinatoka Afrika. Kwa viongozi wetu, mimi nilijua kuwa wangeenda kudai uhuru wa kweli kwamba tuachieni tuamue mambo yetu sisi wenyewe, kama vile ambavyo Tshisekedi alivyowaambia kuwa tuachieni tutaamua sisi mambo yetu sisi wenyewe, kuwa tunataka tufanye nini, tunataka rasilimali zetu ziweze kutufanyaje, kutunufaisha sisi wenyewe. Lakini viongozi wameenda kuomba, wengi ukiwasikia wakiongea wanaongea usawa dhidi ya usambazaji wa mwarobaini wa hii town. Sasa unakaa unashangaa, ndo haya kweli viongozi wetu kweli mmetoka huku Afrika, mmetumia kodi za wananchi ambao mmetoka hapa mmeenda kule kudini kuongea vitu vya namna hiyo. Na ukumbuke hatuwalaumu viongozi wa Afrika. Mtu mwingine usije ukaninukuu vibaya hapa. Mimi siwalaumu viongozi wa Afrika, lakini ninacholaumu ni mfumo ambao wameendelea kukumbatia, mfumo ambao wazungu waliuleta kwetu sisi, ambao mfumo huo haukuwa ni maadili yetu sisi, haukuwa ni kanuni zetu sisi, ni mfumo ambao ni wa watu wengine, na ule mfumo waliuleta huku maksudi kabisa huku Afrika kwa ajili ya kugawa bara la Afrika. Ndio ile kitu inaitwa divide and rule, wagawanye na uwatawale. Ndio mfumo waliouleta. Lakini viongozi wetu badala ya kushtuka kama Magufuli alivyokuwa ameshtuka, au badala ya kushtuka kama wakina Mwalimu Nyerere walivyokuwa wameshtuka, wakina Gaddafi walivyokuwa wameshtuka, wao wameendelea kukumbatia huo mfumo, na kukumbatia huo mfumo ndio unaosababisha sasa hatuwezi kupiga hatua, hatuwezi kuwa huru. Tuna uhuru, lakini ni uhuru wa bendera, sio uhuru wa maamuzi wa kuamua kitu chako kwamba mimi nataka niamue mwenyewe. Ndio maana unakuta huu mfumo, mfano niliwahi kukuambia hapa, naomba nirudie.
Tena ili kuendelea kupeana maarifa kidogo na mpenzi mtazamaji wa IBM Channel. Niliwahi kukuambia hapa kuhusiana na mfumo wa elimu ambao tumeletewa huku Afrika. Huu mfumo haukuletwa kwa ajili ya kuwasaidia wa Afrika kuweza kujikwamua. No, uliletwa mfumo wa elimu kwa ajili ya kuwasaidia wazungu. Yaani walikuwa wanaleta mfumo wa elimu kwa ajili ya kuwasomesha wa Afrika ili wa Afrika waende wakawatumikie wazungu. Kwa hiyo mitaala hii ya elimu iliyoletwa kwetu sio mitaala walionayo wao kule. Mind you, kuna kitu ambacho mzee Kikwete alikiongea, kitu kizuri sana mzee wetu Kikwete, rais mstaafu wa awamu ya 4 wa nchi ya Tanzania, kwa sababu hapa tunaongelea katika dhana ile ya ukuu wa Mwafrika. Kuna kitu alikiongea, alisema ifikapo mwaka 2050 watu wengi watakosa kazi kulingana na mfumo wa elimu tulio nao huku kwetu. Kwa sababu alisema hii mifumo ambayo sisi tunaitumia wenzetu waliitumia miaka 70 iliyopita. Nikaungana naye kwa sababu ya kitu kimoja ambacho hapa pia niliwahi kukuambia. Wakati watoto wetu wako bize huku Afrika kuchoreshwa mapanzi, si unaambiwa classified kingdom Animalia, sijui kingdom sijui nini na nini. Wakati wako bize kuchora sijui panzi, antena zile za panzi na nini, wenzetu watoto wa Kichina na watoto wa Kizungu wako bize kuchora circuit za kompyuta, unatakiwa utengenezeje. Wako bize kuchora circuit ya TV inatengenezwaje, wako bize kuchora circuit ya simu inatengenezwaje, wako bize kuchora engine ya ndege inatengenezwaje. Ndio maana unaweza ukakuta leo hii tunaongelea, wenzetu wanaongelea teknolojia ya rocket kwenda huko kwenye sayari zingine. Tunaongelea nini, teknolojia ya yale mandege makubwa kwenda huko juu. Tunaongelea teknolojia sijui ya watu wameamua mpaka waende huko sayari zingine, lakini sisi huku tuko tunaongelea masuala ya mapanzi, makonokono, sijui chura, miguu ya nyuma inaitwaje, four legs sijui inaitwaje, haya panzi forehead inaitwaje. There is no way tutaweza kutoka hapo. Ndio maana mzee Kikwete akasema kwa mfumo wa elimu tunaoenda nao 2050 watu wengi watakuwa hawana kazi, kwa sababu wametuletea mifumo ya elimu ya kutulemaza. Hii mifumo inazalisha maprofesa ambao hawawezi hata kugundua hata dawa ya nini, hata kidonge tu cha kutibu malaria huku Afrika hawawezi kugundua. Ndio maana unaona viongozi wetu wametoka Afrika kwenda kwenye Umoja wa Mataifa kuwaambia waharakishe usambazwaji wa mwarobaini ambao ni kwa ajili ya kutibu tauni iliyoko sasa hivi inayozunguka sasa hivi ulimwenguni. Ndio akili za viongozi wetu zimefikia hapo. Lakini kumbuka wengi wao ni PhD holders, wengi wao ni degree, wana degree wengi wao, lakini wameenda kuongea kitu cha namna hiyo, sio kwenda kuwaambia wale watu kule au wale wazungu kuwa tuachieni sisi tuamue mambo yetu sisi wenyewe. Hilo ni jambo ambalo unakaa unajiuliza, lakini hatuwalaumu wao, tunalaumu mfumo uliowalea, tunalaumu elimu iliyowalea. Ndio maana nikakwambia wengi wao ni wasomi, hawa viongozi walioenda kule. Kwa nini huku tunazalisha maprofesa ambao maprofesa hawa ni wataalamu wa kuelezea mti kuanzia mzizi mpaka huku kwenye matawi ya juu, lakini they can't create anything, hawawezi kubuni kitu chochote. Tuna madaktari, tumesomeshewa madaktari, daktari ambaye kazi yake ni kukuandikia Panadol unywe mara moja kwa mara tatu kwa siku. Yaani hawa madaktari hawawezi wakaja pamoja kuja kuungana kwa ajili ya kutengeneza dawa zitakazotusaidia sisi kama watu weusi, tukiachana na zile ambazo unaona zina nini, zina mavitu ya ajabu ajabu ambayo yanakuja kunini kuharibu afya zetu kama watu weusi. Ukiangalia sasa, wazungu wanatuua Waafrika. Kwa nini? Kwa sababu biashara ya utumwa iliposimama, wazungu wakatafuta njia nyingine ya kujipatia pesa, kwa sababu kumbuke biashara ya utumwa ile ilikomeshwa, na ilipokomeshwa wakatafuta njia nyingine. Walichokifanya ni kuanzisha viwanda Afrika ambavyo viliwatengenezea njia ya kuja tena kulitawala bara la Afrika. Walikuja wakaweka utamaduni wao, wakaweka lugha yao, wakaweka dini zao. Kumbuka Berlin Conference ile ya mwaka 1884 mpaka 1885, mkutano wa kimataifa ule ambao ulikuwa uko conducted na kansela mmoja wa Ujerumani alikuwa anaitwa Otto von Bismarck. Kumbuka walichokifanya, wakaanza kugawana Afrika. Afrika ikaanza kugawiwa. Mfano, Wareno wakapewa Msumbiji, Guinea, Hivyo Msumbiji na Guinea, Wareno kama Wareno. Ubelgiji, King Leopold wa pili alipewa Kongo, ambaye aliishia kuua Wakongomani milioni 18. Akawaua wote. Alitaka kubadilisha taifa la Kongo liwe ni mali ya wazungu, yaani awaue Wakongomani wote, maana ni michezo ambayo wanayo. Kumbuka hata Australia haikuwa mali ya wazungu. Australia ilikuwa ni mali ya watu weusi, walikuwa wanaitwa Aboriginals. Hawa Aboriginals ni watu weusi. Nenda kafuatilia historia. Kama hujui historia usikae tu kubishabisha tu. Nenda kafuatilia historia, kwa sababu Australia miaka 1800 sio mbali, ni juzi tu, mwaka 1800 na wazungu wale waliokuwa wakorofi kule Ulaya, kwa sababu Australia iko chini. Kwa hiyo wale wazungu ambao walikuwa ni wakorofi kule, wanaonekana ni majambazi kule Ulaya na huko Uingereza, wakaona adhabu yao kuwafungia wawapeleke huku kwenye bara la Australia kwa sababu liko chini. Na hawa wazungu walipofika pale wakakutana na wenyeji wa Australia ambao ni Aboriginals, watu weusi wale wa Australia. Kwa hiyo walichoamua kukifanya, wakaanza kuwaua kwa njia za kinyama sana wale watu weusi. Yaani wameuawa kinyama mno. Yaani mtu anachukua, anatengeneza panga, alafu akitaka kujaribu ukali wa lile panga anachukuliwa nini huyo Aboriginals, anafia kwa kiuno. Ndio ili panga ngoja tuliongeze makali tena. Au watu wakitaka kujifunza ulengaji shabaha wanapangwa wale Aboriginals, alafu anachukuliwa mtoto wa watu weupe anaanza kulenga mmoja baada ya mwingine, mmoja baada ya mwingine, mmoja baada ya mwingine. Kwa hivyo ndivyo ilivyo. Sasa kuna pointi hapa ambayo nataka kuiongea. Ujerumani kama Ujerumani ilipewa Afrika Mashariki na kaskazini mashariki mwa Afrika, Togo na Cameroon. Hawa ndo walipewa Ujerumani. Uingereza ni Cairo. Uingereza ilipewa hiyo nini? Cairo, Afrika Kusini, Southern Rhodesia and Northern Rhodesia, Swaziland, Sudani, Uganda, Misri, Ghana na Nigeria. Lakini Ufaransa alipewa sehemu ya Afrika Magharibi na Morocco iligawanywa kwa Ufaransa na Hispania, na Libya walipewa Italia. Kwa nini waliamua kugawana ili bara la Afrika wawagawie ndugu zao, huku wakija kuwabaka mama zetu, kulawiti babu zetu na kuua ndugu zetu? Alafu hawa hawa ndio wanaotuambia tusahau yaliyopita, na viongozi wetu ndio wanatoka Afrika kwenda kule kuwaomba kuwa usambazwaji wa mwarobaini wa tauni iliyoivamia ulimwengu uharakishwe sana huku Afrika. Imagine, hizi ndio akili za viongozi wetu. Kumbuka ni viongozi wasomi. Ndio maana nikakwambia hatuwalaumu wao, tunalaumu mfumo ambao wao wameamua kuukumbatia, kwa sababu wangeamua kuupiga chini ingekuwaje? Na pointi yangu ninayotaka kuiongea hapa ni kitu kimoja hapa. Mfano nimeanza kukuambia hapa walivyogawana. Kumbuka hii Berlin Conference ilifanyika miezi 5 ikiwa inafanyikia Ujerumani, miezi 5 katika mji wa Berlin, 1884 mpaka 1885. Kwa muda wa miezi 5 watu wamekaa wanagawana Afrika. Afrika ni keki iko mezani, wanaigawanya. Kumbuka nimekuambia Wareno walipewa Msumbiji na Guinea. Kumbuka Mreno anaongea lugha tofauti na Mbelgiji. Kumbuka Mbelgiji na Mreno wanaongea lugha tofauti na Ujerumani. Kuna pointi ninayotaka kuiongea hapa, naomba unielewe vizuri. Kumbuka Mreno, Mjerumani na Mbelgiji wanaongea lugha tofauti na Mwingereza. Kumbuka Mreno, Mbelgiji, Mjerumani na Mwingereza wanaongea lugha tofauti na Mfaransa. Lakini wameweza kukaa pamoja ili waweze kuigawana Afrika. Lakini huku Afrika viongozi wetu hawawezi mimi kama ingekuwa ni ushauri wangu, viongozi wa Afrika mngekutana hata mwaka mzima, mseme jamani, huku kwenye hizi nchi tutawaachia hawa makamu wa rais, twendeni tukakae mwaka mzima tujue namna gani tunaitoa Afrika. Kumbuka wenzetu hawa hawakuwa wanaongea lugha moja. It means kulikuwa na watafsiri wanaongea, kwa sababu Mwingereza anaongea Kiingereza, Mfaransa anaongea Kifaransa, Mreno anaongea Kireno. Kumbuka haya yote ninayokuambia. Lakini hawa wamekaa wameelewana wote kwa pamoja kwa ajili ya kuligawa bara la Afrika. Lakini leo wa Afrika hawawezi, viongozi wa Afrika wakakaa pamoja ni namna gani ya kulikomboa bara la Afrika kutokea mikononi mwa hawa watu, kwa sababu hawa watu bado sisi hatuna uhuru.
Tumepewa uhuru lakini ni uhuru bandia. Ndio maana maamuzi yote yako wapi? Yako kule kwao. Nilikuwa namsikiliza Mheshimiwa Humphrey Polepole alivyokuwa anaongea kuhusiana na hizi taasisi za kimataifa, hasa IMF na World Bank, Benki ya Dunia, kuwa wanatulazimisha, yani sisi tunalipa madeni tuliyolazimishwa kuyakopa. Na wanakuambia ili uweze kuenda na hii lazima uweze kukopa. Kwa hiyo tuko bize kulipa madeni tuliyolazimishwa kuyakopa. Na ndio maana kwa takwimu za IMF na Benki ya Dunia watakuambia Korea Kaskazini ni maskini. Lakini Korea Kaskazini ambayo ni maskini, lini uliwahi kusikia kwenye taarifa ya habari watu wa Korea Kaskazini wamekufa na njaa? Lini uliwahi kusikia? Okay, utaambiwa Korea Kaskazini ni maskini. Ni masikini gani anayeweza kutengeneza bomu la kuweza kupiga kutoka bara moja liende mpaka bara lingine? Wanaita ICBM, Intercontinental Ballistic Missile, ndio kirefu cha ICBM. Ni masikini gani ambaye ameweza kutengeneza bomu la nyuklia linaloweza kutoka bara moja kwenda bara lingine? Alafu hii ndio unaambiwa ni maskini. No, ni kwa takwimu za IMF na Benki ya Dunia, kwa sababu hawa walisema si hatutaki mazoea ya kwenda kukopa kopa huko. Yaani mnalazimishwa kukopa mkopo ambao nyinyi mnalazimishwa kulipa deni ambalo ninyi mlilazimishwa kulikopa hilo deni. Kwa hiyo ndio maana nikasema kuwa viongozi wetu wa Afrika wanatakiwa waanze kufikiria upya. Ni mambo ambayo yalikuwepo hapa. Kumbuka mwaka 1960 mzee wetu Kwame Nkrumah wakiwa wamekutana pale Addis Ababa. Nyerere pia alikuwepo, Kaunda alikuwepo pia, nafikiri Bingu wa Mutharika pia alikuwepo kama kumbukumbu zangu ziko vizuri, wa Malawi. Lakini kulikuwa na wakina Ahmed Sekou Toure walikuwepo, wakina Haile Selassie hapo 1960, wakina David Dacko walikuwepo pale, ambaye alishia hii Afrika Magharibi, alishiwa tu kupinduliwa na huyu kibaraka mtiifu wa wazungu alikuwa anaitwa Bokassa. Lakini angalia huyu mzalendo huyu ambaye ni Kwame Nkrumah alisema tutoke hapa tukiwa tumeungana, ndio dawa ya ili bara la Afrika ili liwe huru. Na akasema hakuna bara litakuwa na nguvu kuliko yote kama Afrika endapo tukaungana kwa nia moja na kwa dhati moja, tusiwe na wasaliti ndani. Lakini wenye akili wakamuona yeye hapana. Lakini kumbuka Mwalimu Nyerere pia alisema tuunganishe hii Afrika Mashariki iwe kitu hiki, iwe ni nchi moja tu. Na aliona yuko radhi kuchelewesha uhuru wa nini, amini kuungana kwa Tanganyika na Zanzibar, lakini tuiunganishe hii nini Afrika Mashariki yote iwe nchi moja, yani tuweze kuongea pamoja. Lakini wenye akili wakampinga. Lakini bado kukawa na ile jumuiya ya Afrika Mashariki, lakini bado na yenyewe ikaja ikavunjika ile jumuiya. Kwa nini? Kwa sababu zilizokuwepo, sababu mojawapo ni kwa sababu tunapishana itikadi. Yaani kama Kenya wao wako kwenye mfumo ule wa ubepari, lakini huku sisi tuna mfumo ule wa ujamaa. Kwa hiyo bado hapo tukawa tunafanyaje? Bado tukawa tunapishana. Kwa ndio maana nikasema viongozi wa Afrika mnatakiwa sasa mfike mahali muweze kuamka, muweze kuinuka, muweze mkienda kwenye hii mikutano ya Umoja wa Mataifa, daini uhuru. Hatuna uhuru huku sisi, ndio maana maamuzi yote yanatolewa nje. Ndio maana wale wanakuambia ili wewe usiweze kujitenga kama kisiwa, tunataka uje ukope mkopo hapa. Lakini ukijiuliza mkopo nakopa wa nini? Kwani sina rasilimali, sina watu wangu. Watu wangu si wanaweza wakalipa kodi, alafu tukafanya hiki na hiki, kama vile mfano Magufuli alivyokuwa anafanya, au mfano kama Gaddafi alivyokuwa anafanya. Alijua kabisa na rasilimali hapa ambazo ndizo zitakazotunufaisha tukizisimamia, tukaweka mikataba ikakaa vizuri zaidi. Tunaweza tukasimamia hizi, na badala ya watu kulipa kodi, serikali ndio inaweza ikaamua kwanza kuwalipa watu, kwa sababu hii ni mali yao. Hizi ni mali zao. Lakini ukweli ni kwamba hapa utaambiwa no, ukifanya hivyo tunakunyima mkopo. Kwa wametuaminisha hivyo kuwa lazima tukope ili tuweze kufanya maendeleo, lakini sio kweli. Nakataa kabisa, sio kweli. Ile isipokuwa ni mifumo walioiweka, na mifumo hii viongozi wetu ni waoga kuthubutu kuchukua uthubutu. Sasa kwenye ule Umoja wa Mataifa, mkutano wa Umoja wa Mataifa, wamemwachia tu TSHISEKEDI peke yake. Ndo anaongea anasema hatuhitaji misaada yenu. Ndo anaongea anasema hatutaki mikopo. Ndio anaongea anasema tunataka rasilimali za Afrika ziweze kutunufaisha watu weusi.
Nani mwingine tena umemsikia akiongea hivyo? Wengine viongozi waliofuatia baada ya hapo, ukiacha Nana Akufo-Addo, waliofuatia baada ya hapo, wao wakawa wanawaomba tena wale wafanye haraka uharakishwaji wa usambazaji wa mwarobaini wa kutibu tauni. There is no way tutatoka hapo, tutaendelea kuwa watumwa wa mzungu siku zote. Ndio maana nimekuambia hapa, mzungu alipoona kuwa ile biashara ya utumwa imekomeshwa, akaamua kuja na njia nyingine ya kujipatia kipato au kujipatia pesa, akaamua kuanzisha viwanda Afrika. Lakini nani atakayekuwa anafanya kazi? Ni huyu Mwafrika waliyemsomesha. Ndio maana mzungu anakuambia ukitaka mwanao ni mwajiri, nenda mwambie aende akasome, asome vizuri kwa bidii. Na mzazi unamsisitiza mtoto kusoma kwa bidii ili apate ajira kwa mzungu au apate ajira vyovyote. Ndio programming hata serikali zetu hizi, ili mtoto awe na ajira lazima awe amesoma. Ndio tunamsisitiza mtoto kwamba soma wewe utapata kazi, lakini ukweli ni wao ndio wametuletea hii mifumo. Haikuwepo hii mifumo hii mwanzo. Kwa nini? Kwa sababu hatuna elimu ya kuunda vitu, tuna elimu ya kukumbuka. Vasco da Gama alienda rasi ya Tumaini Jema mwaka gani, tarehe gani? Haya, Christopher Columbus alienda ile, aligundua Marekani lini? Kwani hakukuwa na wakazi wa Marekani? Okay, John Hannington aligundua ziwa Victoria mwaka gani? Hakukuwa na Wasukuma pale Mwanza? Okay, sijui muhuni gani aligundua mlima Kilimanjaro, hakukuwa na Wachaga pale Moshi? Hiyo ni elimu ya kukumbuka. Alafu unakutana na mtihani, mtoto amepewa mtihani wa historia, kipengele hicho ni miaka tu. Ataje mwaka gani Vasco da Gama alienda rasi ya Tumaini Jema, ataje mwaka gani Christopher Columbus alinini, ataje mwaka gani mto Naili uligunduliwa, ataje mwaka gani mlima Kilimanjaro uligunduliwa. Alafu mtoto kwa sababu ile miaka haikumbuki anafeli, anaambiwa umefeli mtihani wewe. Na mtoto anatoka na hiyo mindset kuwa amefeli maisha. There is no way huyu mtoto utakuja kumtoa hapo, kwa sababu akili yake imekuwa programmed na mifumo tuliyoletewa na wazungu kuwa ukifeli mtihani umefeli maisha. Yaani nikifeli kujua mwaka ambao jambazi huyu Carl Peters alikuja kufanya mikataba huku, eti nimefeli maisha. How? Ndipo mahali tulipofanyaje, tulipofikia. Kwa hiyo tunapoongeaga, mimi ninapoongeaga, Magufuli ana maana sana kwetu. Labda tutaacha kumuongelea atakapotokea kiongozi mwingine Afrika mwenye maono kama ya Magufuli, ambaye ndio naye ameamua kabisa kuwa mimi nimeamua kujitoa muhanga kwa ajili ya kusaidia bara la Afrika, au kama Gaddafi ilivyokuwa, au kama wakina Kwame Nkrumah ilivyokuwa, kama wakina Steve Biko Bantu ilivyokuwa, kama wakina Ahmed Sekou Toure ilivyokuwa, kama wengi wazalendo wengi, kama wakina Patrice Emery Lumumba ilivyokuwa, kama wakina Mzee Kenneth Kaunda ilivyokuwa. Labda hapo ndio tutaacha kuongelea, lakini according to our generation tulimuona shujaa mkombozi, tulimuona role model wetu, tulimuona mfalme wetu ambaye tulikuwa tunamshuhudia. Biblia kuna mstari inaongea inasema kuwa mambo yale ambayo tumeyaona, tumeyashuhudia, tumeyapapasa, ndio hayo tunayoyashuhudia. Kwa unaweza ukaona vitu kwa namna hiyo. Tukumbuke watu weusi kuwa hasa viongozi wetu, mkumbuke kuwa tunapokopa mikopo kwao, kuna andiko moja hapa kwenye kitabu cha Mithali, naomba nisome alafu muweze kulijua ili andiko, kwa sababu neno la Mungu huwa halidanganyi hata kidogo. Neno la Mungu huwa halidanganyi hata kidogo. Hiki ni kitabu cha Mithali sura ya 22 mstari wa 7. Mithali 22:7 ndio nataka nikuache nalo hapo. Inasema hivi: tajiri humtawala masikini, naye akopae ni mtumwa wa akopeshaye. Ndio maana nimesema Afrika hatuna uhuru, kwa sababu sisi tuna uhuru wa bendera, lakini bado ni watumwa kwa wale waliotukopesha na kutupa masharti mengi, masharti kibao. Umesikia juzi Kenya hapa, Kenya ilikopa deni kwa Mchina. Mchina ule muda alioutoa naona unakaribia, amewaambia ifikapo 2023 msiponilipa nachukua bandari ya Mombasa. Ndio hapo tumeambiwa serikali ya Kenya imeanza kuandika barua kuomba mkopo IMF kwamba wanusuru wawape mkopo ili walipe deni lile la Mchina. Kwa hiyo unaweza ukaona ni kwa nini, ni kwa sababu akopae ni mtumwa wa akopeshaye. Sisi sio watu wa kukopa. Biblia inasema utakuwa kichwa wala sio mkia. Sisi tumekuwa mikia kwa sababu ya akili, Lakini kimsingi sisi ndio vichwa. Ndio maana mfalme wetu Magufuli alikuwa anasema kati ya sisi na wanaotuletea misaada, nani anayetakiwa kumpa msaada mwenzake? Ni sisi ndio tulitakiwa kuwapa misaada wanaotuletea misaada yao na kuwarudisha kwamba sasa mnataka tuwasaidie nini? Haya, njooni andikeni barua tu. Lakini sisi huku ndio tunashangilia tukipewa misaada. Wahisani hao wametupa misaada. Lakini ukweli ni kwamba hatuna nini sisi, hatuna shida sisi ya misaada. Tuna rasilimali za kila namna. Tunahitaji wawekezaji, sio majambazi. Wengi wanaokuja Afrika ni majambazi, sio wawekezaji. Ndio maana kwa sababu mwekezaji mzuri ni muweze kwenda pasu kwa pasu, win-win situation, ndio mwekezaji mzuri. Lakini nakushukuru sana mwana IBM Channel. Mabadiliko yanaanzia na mimi, yanaanzia na wewe. Mtu mmoja aliniuliza, hauogopi kwamba viongozi watakuita? Sasa wakiniita si ndio vizuri, nitaenda kuwashauri. Utaogopa nini? Hii Afrika ni ya kwangu. Afrika ni ya kwetu. Sasa nianze kuogopa tena hapa Afrika? Kwani hawa viongozi si ndio wamekuja mimi kuniomba kura kwamba nipe kura na ukinipa kura yako, ukinipigia mimi nitakufanyia 1 2 3. Sasa anapoenda kinyume, mimi si ndio nimempa kura? Kati ya mimi na yeye nani ambaye ni mkubwa? Sasa tatizo la Afrika ni moja tu, ambalo kwamba kiongozi anakuja kuomba kura yuko peke yake, lakini siku ya kuja hapo akija kutishia anakuja na askari. Sasa ndio nini tunakuja kutishana ili iweje sasa? No, hatuwezi kutishana. Ndio maana tunaongea kuwa viongozi wetu mnatakiwa kulifikiria hili kwa umakini sana. Kutaneni, mna nini pale Addis Ababa? Okay, achana na Addis Ababa, ndio mnakutanaga Umoja wa Mataifa. Chagueni nchi yoyote. Kama hapa Tanzania tuna nini nzuri sana. Chagueni, njoni, kaeni hata miezi 10. Wenzenu walikaa. Hizi shida zote hizi tunazozipitia hizi Afrika hizi ni matokeo ya miezi 5 waliokaa majambazi wa kizungu, ambao walikaa wakaanza sasa pale kwamba no, sisi ngoja tugawane, kwa sababu walikuwa wanapigania hii Afrika. Wakaamua kwamba no, sasa hivi tusipigane, sisi ni ndugu. Kama ni ndugu tukaeni. Wakakaa wapi? Berlin Conference ndio ikaleta haya maafa yote. Mnashindwaje viongozi wa Afrika mkakutana mkakaa pamoja, na mkikaa pamoja ili mje na suluhu ya pamoja kwa ajili ya mama Afrika? Muweze kumtoa huyu mama Afrika kwamba tusikope. Si tuna Bank of Africa. Tunashindwaje kuiendeleza Bank of Africa ili tuwe tunakopeshana wenyewe kama Gaddafi alivyokuwa anakopesha nchi za Afrika with zero interest? Alikuwa hakopeshi na riba, no, anakopesha na riba ni 0%. Yaani ukikopa utarudisha kile kile ulichokikopa. Tunashindwaje kufanya hivyo ndugu zangu wa Afrika? Lakini tunakopa huku riba tumewekewa, alafu angalia walivyo wahuni. Zile nchi za Ulaya kwa sababu ni ndugu zao, wakikopa huko mikopo huko IMF na World Bank, asilimia nini, riba ni 1%. Lakini nchi za Afrika zikikopa wanaweka riba kubwa kweli, asilimia sijui 20. Ndio maana ulisikia hapa Tanzania waziri wa fedha Mwigulu Nchemba alikuwa pamoja na nini, kupitia maagizo ya Rais Samia Suluhu Hassan, alikuwa anasema kuwa tumeomba mkopo IMF wa masharti nafuu. Kwa nini kuna kipengele cha masharti nafuu? Kwa sababu masharti yao yanakuwaga ni magumu, riba inakuwa iko juu sana, ndio maana ikabidi waombe mkopo wa masharti nafuu. Lakini tukumbuke tu kuwa akopae ni mtumwa wa akopeshaye. Yaani kuwe na masharti magumu, uwe na masharti nafuu, ukikopa wewe utakuwa ni mtumwa wa yule tu aliyekukopesha. Lazima. Ndio maana nataka Afrika tutoke huko sasa, tuanze sisi wenyewe, sisi ndio tuanze kuwakopesha wao. China wamewezaje? Hawajamkoloni mtu yeyote. Hawakuiba kama haya mataifa mengine ya Ulaya. Waliwezaje mpaka leo wanaenda kukopesha manchi kibao? Wanawezaje mpaka? No, ni kwa sababu ya discipline, self discipline ambayo wamejiwekea wao kuwa no, tunataka focus yetu tuende hivi, mikakati yetu ni ya miaka kadhaa. Ninakushukuru sana mwana IBM Channel, maana hapa naweza nikaongea mpaka asubuhi, lakini nakushukuru sana kwa kuendelea kunifuatilia. Mwenyezi Mungu akubariki sana. Amina.